Huyu dogo, kuna wale wazee wanasema hivi, wewe unakuwa tunakuona sisi tulikuwa tunakubadilisha nepi. Sawa, lakini mimi nayo neema. Neema imeniweka kwenye nafasi ambayo ni kweli kabisa kwa vigezo vya kibinadamu wewe uko qualified kuheshimiwa na mimi. Sisemi sasa ukiwa na neema usiwaheshimu watu, hapana. Lakini ninachokimaanisha ni nini? Ni kwamba watu wanapaswa pia kuitambua na kuiheshimu neema. Ndio maana Yesu Nazareti, kwa sababu walikuwa wamemzoea. Angalia, wanasema sio mwana wa seremala yule, huyu sio mwana wa Yusufu huyu. Nini? Mazoea. Wamemzoea. Huyu si Baraka huyu, tunamfahamu sisi, atatuambia nini? Huyu si jamii, atatuambia nini? Tumemuona. Naogopa sana pia kuna wale watu ambao inawezekana wanaifahamu historia yako mbaya ya nyuma, wakikuona umebadilika, kuna watu wanaweza hata wasifaidike nawe, kwani utatuambia huyu tunamjua sisi. Mazoea, tunaelewana takatifu wa Mungu, familiarity, roho ya nini? Ya mazoea. Hii inafanya watu wafanyaje? Ukisoma kwa mfano kwenye ni Mathayo 13:54 hadi 55, anasema hivi, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? The Fisher of Grace.